Relationship yako na fathe ilianzia wapi?
Kitu kama 6 ameenda kuoga, akaniambia, "Wendy, ebu nimesahau towel, niletee towel." Kumchukulia towel ya kufunga mlango, alifungua mlango tu hivyo, nikaona we mzee amebeba chuma. Hey, kama wanini Ben hayuko hiyo siku, maybe ameenda night shift. "Wendy, Wendy, najua Ben hayuko, si ukuje." Mother in law akimwambia mpatie kabendova haezi, mi nampatia kabendova, he, nampatia ka scorpion.
Kana unaletewa tawi la kijana.
Kwani ni vibaya?
Mtoto wako.
Si ni mtoto wangu.
Hata kama ama ni nini ulikuwa unataka yeye anaone basi? Ndio akakuletea tawi ukiwa uchi. Ni nini alikuwa anataka aone? Mwili yako?
Alafu nasikia vibaya nikilala na father in law.
Kutokuwa na
Hii kwanza wewe hata si unyamazishe mdomo. Malaya hii.
Ninyamazishe nini na unaonyesha mtoto wako mwenye ulizaa uchi yako?
Ona venye nilikuwa nakupenda, kumbe ni malaya.
Madhe anatake sasa your brother.
Madhe ndiye ana text brother yangu mkubwa.
Si niwaambie huyu ni shetani, si hata made.
So brother yangu akaniambia madhe kuna vile anamdai. Juu hizo message alikuwa anamtext si za kawaida. Hadi alikuwa anamwambia siku mzae hatakuwa home, sukuje.
Ndo unarukaruka.
Tutulie tu, tutulie tu tuone nini.
Wacha upuzi. Unafurahi furahi nini?
Naona ni ako na yeye hapa. Ni nini? Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
Yes.
So mazee kina Wendy na Emma wako hapa, so at least acha tusikie venye wanasema after punishment ya daktari, na kuna vitu pia madhe amegusia hapa na I'm sure zinaweza kuwa relevant kwa kina Wendy na Emma. Ukoaje Wendy?
Niko poa sana.
Ukoaje Misema?
Niko poa.
After okay, tunaweza anza na wewe Wendy. After daktari amekufanyia kenye amekufanyia last time, how are you right now? How is your downstairs kuko aje? Juu nakumbuka kusema kuna washa mara una sweat uko nyuma, so sijui sasa uko aje.
Nilitafuta ice cube, maybe imenituliza tuliza kidogo, lakini Ben, let me tell you Maina. He? Wacha tu. Wewe na Clara hamwezi jua. Acha tu ninyamaze, sitaki kuongea mengi.
Bado kuna
Munatuitia daktari, wewe na Clara. Bado maneno.
bado maneno bado
Bado story. Bado.
tutajua tu venye yeah.
Askari. Daktari si alikuja. Na daktari hakuwa na nia mbaya. Yeye alikuwa anataka kufichua zile vitu zimefichwa, unaona?
Siri.
Sasa alifanya mbaya kweli? Hao wenyewe alikataa, so walikuwa waleta kichwa ngumu na kiburi.
Hakufanya mbaya.
Hiyo ndio ikafanya.
Niaje Emma?
Mi niko poa.
After daktari amefanya mambo yake alifanya, how is your health? Juu nilikuwa nasikia ukisema sijui unataka kuchukua kijiti ujikune nayo. Sahii do you need any stick kujikuna ama uko poa kabisa?
No, sahi sihitaji but sijakuwa poa. Sijakuwa nikisikia vizuri as in kwanza hata sahi I need to go to see the doctor cause kuna tu vile huku chini si poa. Si poa.
Bado inauma kiasi.
Yeah, kuna tu vidonda but nitaenda kuona daktari. Kenya naambia tu Ben na Clara, it no go better for you guys.
Hey, sawa tutajua kenye itakuwa. So Wendy, kuna kitu limehappen hapa.
Yes.
When naweza kuuliza tu hivi, lini ulijua Ben hawezi pata mtoto? At what moment, na how did you take that information and who did you take that information to? Time yenye ulijua Mr. Ben hapa hawezi pata mimba, uliambia nani mami?
Mi story ni mrefu. So story ni mrefu, so ni mi ni friend ya mom kabisa, mother in law.
Fupisha tu kidogo. Mother-in-law wako. Mother-in-law wako ako hapa sahi.
Mother in law mwenye ako hapa, mwenye ako kando ya Ben. So because we are friends, so nikaenda nikamwambia like mtoto wako ni kama haezi pata mtoto. Haezi ni fertilize. So nikamwongelesha like a mother aongee to his son. Anipatie feedback, but hakukuja kunipatia feedback. Sasa mimi nikaamua kucheza kimimi.
So madhe, venye Wendy alikuambia hivyo, uliambiaje Wendy sasa? Juu Wendy ako hapa. Venye Wendy alikuambia Ben hawezi pata mtoto, ulimwambia afanye nini?
Mimi sikumwambia afanye kitu, nilimwambia nitaongea na Ian tujue venye Ben atasaidika.
So venye madhe alikuambia ataenda kuongea na Ian, wewe ulidhani alikuambia tukalale na Ian ama ulifikiriaje mami?
Mi vile aliniambia like ataongea na Ian, si Ian ni brother yake. So mi watu wa familia huwezi ingilia. Unajua mi nimeoleka hapo hivyo. Sasa siwezi ingilia vitu za familia. So I had to wait for the answer. Na sasa vile aliongea na Ian, mi sijui waliongea nini, wakapatiana majibu gani, mi I don't know. What follows ndio yenye ilifuata, tukapata mtoto na Ian.
Kapata mtoto na Ian, si ndio?
Yeah.
Kuna mtoto mmepata na Ian. Na ule relationship yako na father ilianzia wapi? Father nikisema father namaanisha bwana ya huyu mama hapa, ilianza wapi?
Si nimekwambia mi niko like we are in good terms na mother-in-law na father-in-law, we are just in good terms. Hatugombani, tunasaidiana 1 2 3.
Okay.
So story ilianza like ali maybe mother-in-law ametoka ameenda kwa soko kidogo 1 2 3, na unajua wazee wanapenda kuoga majioni majioni ndio wapate usingizi usiku, wasikose usingizi, wana freshen up usiku kidogo. So kakiingia hivi like ikiingia kitu kama 6 ananiambia like ilikuwa like kitu kama 6 ameenda kuoga, akaniambia Wendy, ebu nimesahau towel, niletee towel.
Na hii familia na towels, eh?
So me like as a good person sitaki mzee atoke nje ndeve, nikaenda nikamchukulia towel. Sasa kumchukulia towel ya kufunga mlango, alifungua mlango tu hivyo, nikaona we mzee amebeba chuma. Hey, acha tu. Mzee ako na chuma. So hapo ndo tukaanza. Nampikia kachai, naambia mother-in-law simpikie chai, nampikia kachai kajioni. Sometimes hata na badala ya chai, unajua chai inafanya mtu majani mingi si mzuri, nampikia kauji. Unajua uji inafanya mtu anakojoa kojoa sana. Sasa akikunywa uji, akisikia kukojoa, anakuja kwa mlango penye mimi nalala, sasa karibu na dirisha. Maybe sasa kama wanini Ben hayuko hiyo siku, maybe ameenda night shift, kitu kama hiyo. Ananibishia hapo hivi, ananiambia Wendy, Wendy, najua Ben hayuko, si ukuje.
So ni baba yake, baba Ben sasa.
Huyo ni baba Ben. Sana akifungua, so unajua watoto washalala, si tunaenda kwa mahali tunaweka karumba. Unajua wazee wanapenda rumba. Hapo tuna dance, tumeshikana na zinashika, we usicheze, zinashika vizuri sana. Karumba tu polepole tu polepole. Na unajua saa mi ni msichana mdogo alafu yeye ni mzee. Saa alikuwa anajiona like ako heaven, amefika. Na unajua saa bado mi ningali na joto joto mingi because I'm still young na yeye bado ni mzee. So unaona hiyo nguvu ya unajua pia mother in law pia nguvu zimeanza kumpotea potea kidogo kidogo. So anaona like mother in law akimwambia mpatie kabendova haezi, mi nampatia kabendova, he, nampatia ka scorpion. Nakwambia father in law saa hakuwa anataka kutoka like akiona tu Ben ametoka kidogo hivi, Wendy. So we are in two, like hata akitaka shopping kitu maybe anataka, anasema like mama asiende anitume mimi. Unaona, saa hapo pole pole tu. Na saa father in law ananiambia leo, saa leo utafanya style gani? Leo namwambia maybe to have kadogi.
Like for real, for real, si stories za jaba.
Si story za jaba.
Hizi ni vitu zili happen actually.
Hizi ni vitu zina sa utapata aje mtoto? Mtoto akujangi hivyo haraka haraka. Na unajua ni mzee, saa sperm zake zinakuja polepole. Saa kuzicollect, we do collect every day.
So zilikuwa zinaenda slow motion na
Unaona? Sa unaona like ni mzee, sperm zake haziko active. So ukitaka zikuwe active, you do it frequently. Like leo au masaa ukipata tu time mother in law ametoka, mnajipa kakwiki haraka haraka.
quick, haraka haraka.
Ben ametoka, kabendova, hivyo hivyo tu.
Na father in law wako.
Na father in law.
Na sasa nikuulize Wendy, kusema tu kweli. Mali hiyo moment mali ulifikiria huyu father in law ni mtu naweza lala na yeye, ni mali ulimpelekea towel ukaona mrija ukasema lazima ni grab hii opportunity, ama wapi ulijiambia ndio hapa sasa nitaanza?
Unajua sasa niliona hiyo mrija nikaona ni chuma ya doshi mzuri. So nikaanza ku
Like nini kwa hiyo mrija unasema mrija ya father yenye ilifanya ukasema this is it? Nini uliona kwa hiyo mrija? Unaona?
Ni kubwa, ilikuwa size mzuri.
Hey, Wendy yake, wewe utanionyesha mambo.
Ilikuwa saizi mzuri, saizi mzuri. So umejua siwezi enda direct nimwambie nataka. So mi ndio nikaanza kumsweet talk. Na kumsweet talk ni nini? Wazee wanataka kauji ka saa 10, kauji ka saa 12 hapo, kachai, kamaziwa mala. Umoja wazee wanataka tu baby treatment. Na umoja nini, mother in law na yeye ako busy na kwa shamba, kwenda kumwagilia sukuma, kwenda kufanya nini, kwenda kupeleka maziwa huko hivyo kwa soko. So like a good sister in law in the family, I had to do that. Na unajua sasa nikianza kumkaribia kumkaribia hapo, father in law akasema like, "Hey, si umejua wewe umekuwa msichana mzuri hivyo hivyo." Nikamwambia, "Hey, father in law, mimi ni msichana mzuri, alafu tunaweza jaribu jaribu vitu zingine." Father in law alikuwa like, "Tunaweza jaribu nini?" Nikamwambia siku yenye Ben atatoka nitakuonyesha kitu tutajaribu. Sasa siku Ben alitoka, mimi ndo nilienda nikaita father in law nikamwambia, saa Ben hayuko, mother in law hayuko. I think hiyo siku kulikuwa na ruracio mahali walikuwa wameenda.
Madhe sasa.
E, madhe na Ben walikuwa wameenda ruracio mahali hapo hivyo.
Okay.
Sasa unajua sasa tumebaki mimi na father in law. Ai, sema zikashika, nikamwambia father in law, kitu nataka tu leo nikufanyia, nataka nikufanyie kitu yenye mom hajai kufanyia and utapenda, utapenda.
Na nini hiyo ulimfanyia?
Saa hapo hivyo nikamtengenezea kauji ile as faint, akakunywa kauji, nikaanza kumdara vizuri, kumdara.
So wewe ndio ukaanza kudara fadhe.
Yeah, nikaanza kumdara vizuri tu vizuri nikimprepare.
Okay.
So because ye ni mzee, sikutaka afanye kazi mingi. Mi nikampandia, nikakuwa the driver of the machine. Eh?
And you like it?
Hey.
Ilikuwa sawa?
Nikapenda mtelezo, nakwambia mtelezo, mtelezo. Hakuna kugwama. Gari ni kupanda kushuka polepole, kupanda kushuka polepole. Yeah, na alipenda like alitoka hapo ako na furaha, amesweat, ikabidi nimwambie aoge, afreshen up, asiende kunuka perfume yangu kwa nyumba ya mother in law. Afreshen up na change manguo ndo vitu zikae hidden gems, mtu asijue what has happened. Na tukaendelea tu hivyo hadi nikakuwa pregnant na my first born, hivyo tu.
So mzae alipenda, wewe ukapenda pia.
Yeah.
Oscario, na niulize. Acha tu nimuulize Wendy.
Sasa unaongea nini?
Wewe ungeona kama hiyo nini laana hiyo ulikuwa unafanya?
Laana gani? We nyamaza, we nyamaza, nyamaza.
Wewe umeona hiyo ni normal?
Hakuna kitu unaongea hapo. We just keep quiet. You don't know the story behind everything. Just keep quiet.
Madhe, umesikia hiyo?
Wa? Wa? Kwa nini mnataka kuniua? Kwa nini mnataka kuniua?
Unajua na unajua Emma, unajua hiyo mambo ya hiyo towel yenye anasema, unajua kuna venye sijui ka Ian ashaiwaambia mama yake Ian akiwa form 3 na form 4, mama yake alikuwa anapea Ian nani panty anamuoshea.
What?
Like hebu nikuulize wewe Emma, juu Wendy ashaongea, wewe sijakusikia ukiongea hata. Is that normal for a mother kuambia mtoto wake wa form 4 amuoshe pants?
Yeah, hiyo si normal. That is not even good. Huu ni baby boy. Ingekuwa baby girl hiyo ingeeleweka, lakini mwanaume anaosha madhe panty.
Amefika adolescent.
Hey, hey, hiyo naye madhe, kwani ulikuwa unataka aje?
Na apart from hiyo, sijui kama pia yeye anashaiwaambia kuna time unaona venye wewe ulipelekea father towel akufunga mlango, madhe alifanyia mtoto wake hivyo,
Mm-hmm. What?
What the fuck? Kwani yeye alikuwa anatoshana aje hiyo time?
alikuwa university.
Kwani ni vibaya?
Fuck. Si ni vibaya madhe, kijana mkubwa hivi.
Ni vibaya kwa nini?
Okay, na alikuletea towel ikiwa uchi ama ulikuwa unakaa aje?
Nilikuwa uchi.
Ulikuwa uchi?
Sijui nilikuwa nimemaliza kuoga.
Ulimaliza kuoga na unaletewa towel la kijana.
Kwani ni vibaya?
Mtoto wako.
Si ni mtoto wangu.
Akata kama ni mtoto wako hafai kuona uchi wako mama.
Juu ya nini na ni mtoto wangu?
Ni mkubwa.
Kwani mkubwa ni nini na mama yake? Kwani kuna mtoto anakuwa mkubwa kwa mama yake?
Hiyo haifai, hiyo haifai. Tena hiyo niliona
Eh, man.
Nasema hata akiwa 70 mama ni mama.
Hai, mimi sioni. Mama ni mama.
Mama ni mama, lakini you need to give mtoto wako, nitakana umpatie respect yake, pia ukuwe na respect yako.
kuna respect inafaa kukua hapo.
Sasa we na manyonyo zako na mwili yako tu hivi pepepepe, unapeuka tu ukiwaonyesha mtoto wako aje.
Si kwani ni mtoto wangu?
Mtu anatakana aone mwili yako ni bwanako peke yake, si mtoto. Kiaje? Au ulikuwa unataka like ni nini? Hebu tuambie.
Ama ni nini ulikuwa unataka yeye anaone basi? Ndio akakuletea hata ulikuwa uchi. Ni nini alikuwa anataka aone? Mwili yako?
Mimi sikuwa nataka aone kitu.
Na mbona basi ungeingia kwa room mwambie haya, weka hapo ndaikujia.
Kwa nini na ni mtoto wangu? Mtoto wangu ni venye nataka na yeye. Si ni wangu.
Madhe, kwani una respect na kijana wako?
Si hata wewe uzae wangu, hata wewe zaa wako.
Mimi niko na watoto already.
Eh, si hata yeye wakuletee.
Mimi hawawezi nikuja kuona uchi wangu, hawawezi.
Hey, hey, hey.
Ai, lazima aone ni mtoto wangu, ni venye naweza taka na yeye ni wangu.
I never. Me I can't. Siwezi allow kitu kama hiyo i happen.
Sasa huyu
Ai.
Hey, madhe pia ulikuwa unadai kijana wake.
anastuka na alilala na budake in law.
Hey.
Huyu anastuka.
Yaani Wendy,
We anastuka nini?
Mm.
Juu laana ni laana, kwa sababu huyu angefaa kufanya hivyo bro, angefaa mpaka to an extent that
Mm.
Sasa ni
wamezaa mtoto. It makes sense kabisa. Alafu sasa anastuka juu mamake huyu ameletea mamake towel, lakini mama pia hapo sita kusupport.
Unasuka aje?
Hauko unafaa ufanye hivyo.
Wewe kwanza Ben, unajua wewe ni umbwa sana. Wewe hata una adabu. Ulikuwa unatuletea daktari kutufanyia nini? Wewe mahali tutakupeleka wewe.
Si mlikataa kusema ukweli?
Wewe ni umbwa.
Si mlikataa kusema ukweli?
Wewe ni umbwa sana. Tukufanye wewe utangoja.
Tungefanyaje?
Utangoja kenye tutakufanyia. Ulikuwa unatuletea daktari tujikune huko chini alafu haiendi poa kwako.
Hapana, si nyinyi ndo mlitoa kiburi.
Wewe ngoja kenye tutakufanyia. Wewe ngojea, ngoja kenye tutakufanyia.
Kama daktari angewaambia na mwanze kusema,
Hata una adabu.
Mm.
hakuna kitu yote ingefanyika. Lakini sasa
Sasa mlisikia alafu nini imechange? Nini imechange kwetu?
hakuna kitu imechange.
Juu mtuletea daktari ehe. Wewe ngoja kenye tutakufanyia.
Oscario, Oscario, unajua mimi nimenyamaza nikifikiria mambo yangu
Haiendi poa.
na umefikiria nini baba?
sana.
Nini umefikiria?
Kile kitu Beni alitufanyia, si unaona vile tangu hata uanze mimi sijaongea, nimenyamaza tu juu kile kitu nafikiria, hata huyo daktari wao wenye walileta, I swear to God, wataona ile kitu nitafanya.
Mm. Mm.
Sasa unajua hao unaweza pata Wendy na huyo unaweza pata wajui hii story. Unajua wewe umewagusia kidogo vile nilikuelezea.
Yeah. Mm.
Huyu hata mnaita sijui ni sijui mnaita madhe sijui kwangu hata iko kwangu haiko. Huyu madhe nikiwa shule, wacha sasa kwenda mpaka university hiyo time nikiwa form 3 na form 4, madhe nilikuwa namuoshea panti, nilikuwa naanua panti za madhe.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwani ni vibaya? Ni vibaya.
Ati kwani ni vibaya?
Na una
Madhe, kwani huoni hapo ikiwa mbaya?
Ai.
Hiyo ni vibaya sana.
Mi sioni ubaya, si ni mtoto wangu.
Hiyo ni kutokuwa na respect.
alafu nasikia vibaya nikilala na father in law.
Hii kwanza wewe hata si unyamazishe mdomo. Malaya hii.
Ninyamazishe nini na unaonyesha mtoto wako mwenye ulizaa uchi yako?
Kai wewe hata nimekuogopa. Ona venye nilikuwa nakupenda, kumbe wewe ni malaya.
Wewe ndio malaya mkubwa sana.
Wae.
Mbona uonyeshe mtoto wako uchi
Yaani unalala na mzee mzee
Hebu mnyamaze
na umuitishe
mzee.
kidogo,
towel?
Mzee hata ananuka unalala na yeye.
nyamazeni ni wawili. Nyamazeni kidogo, hebu yeye tuelezee hiyo story.
Sasa uligain nini? Uligain nini kwa mzee?
Nilimpatianga vitu, nampatianga vitu vitamu vitamu, sisi niligain nini? Nimegain mtoto ako hapo.
Mzee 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 hivyo.
Yeah.
Kai hata una adabu.
Nampatia joto moto yenye wewe umpatii.
Hey,
Badala ya kumpatia unaenda kuonyesha Ian uchi yako.
Yaani kimzee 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 kimezeeka na wewe venye ni mtoto mdogo.
Na sasa nikimzee kimezeeka, lakini saa amezaa wa vijana. Saa amezaa wa vijana kimezeeka na unalala na yeye kwa kitanda moja.
Baba ya. Kai nimenistua Kedi. He he he.
na unajua kuna kitu
Ushtuka aje? Wewe ndio inatakana ushtuke juu hau unabeba aje na una hata nguo hata tu kapanti.
respect. Huwezi respect hata kama ni mtoto wako.
Nikuulize, si ni mtoto wangu? Ni venye naweza taka na yeye.
Kuna respect.
Are you sure ni mtoto wako kama
Wewe kuna respect ya mama na mtoto wake. Kuna kijana mvulana, kuna
Na
Mvulana ako na
respect
mbona
feelings.
madam.
nikuulize Oscaria, kwa nini hakukataa? Kwani alikuwa hakuwa anakataa?
Atakataje naye mmempitisha?
Atakataje na ni we ni mama yake?
Si ndio, hawezi kataa na mimi sioni ubaya hapo.
Na si ungefunga hata mlango umwambie niekee hapo
Hatuoni ubaya.
Nifunge wa nini na ni mtoto wangu?
chini towel nitachukua. Wewe unafungua tu mlango fua
Mimi siwezi funga, siwezi.
Unajua hata tuwezi jua kama madha alikuwa na mioto saa hizo.
aingie.
Najua sikuwa nimemaliza.
Wewe.
We?
Najua niko na stress, ndio mnaona hata siongei.
na hata before uongee kuna kitu nilikuwa nataka kuambia. Kuna time hapo mama Ian ameambia Ian, si tuende basi ulale na mimi.
Hey, Chimo.
Eh?
Na Ian amesema mamake akimpea haezi kataa.
Hey.
Hey.
Unajua chenye inafanya naongea hivyo, madhe nimeosha panti za madhe kuanzia form 3,
Chimo. Hey.
Mm, mm,
form 4, nikimwoshea, nikifanya kila kitu, nikianua.
mm,
Aya, nikafika university.
mm,
Madhe ananiambia nimletee towel.
mm,
Surely mamangu.
Ian, kitu ya kwanza ujue mimi ni mama yako.
Okay, sikia ni wacha nimalize.
Ukiongea ile stori zote utaongea ujue mimi ndio mama yako.
Wewe bado unaita kijana wako.
Lakini hata kama ni mamangu for real. Si okay mama, okay mi sikuwa nakataa sababu mama akikwambia niletee towel na okay, si afunge mlango basi.
mm. Mm. Na nikuulize Emma, we like mother-in-law wako tabia zake, wewe si unajua mother-in-law kuna tabia nini, Anakuanga tu sawa, mnanga shida naye kabisa.
Okay, mi na mam si tulikuwa sawa. Alikuwa rafiki yangu, mi nilikuwa nampenda.
Alikuwa kumaanisha sahii si rafiki.
Sahi sidhani juu okay. Kuna siku ingine hapo bro wangu alikuja kwangu kunisalimia. Alikuja tu kutembea, alikuwa anataka kuja kunisalimia.
Brother yako mkubwa ama mdogo?
Brother yangu mkubwa, brother yangu mkubwa. So bro tulikuwa tumekaa hapo sitting, tunapiga tu story ya familia, kumekuwaje nyumbani, watu wakoaje. So akaniuliza kwani mother in law wako ako wapi? Nikamwambia madhe si amelala kwake. Akaniambia unajua madhe kuna chat zingine madhe alikuwa ananitext, mimi hata sikuamini. Nikamwambia naibu uache upuzi.
Sasa ana text madhe, ana text sasa your brother.
Madhe. Madhe ndiye ana text brother yangu mkubwa.
Si niwaambie huyu ni shetani, si hata madhe.
So mimi sa mi hata hizo story sikuwa mi kwa dhani huyu
Ngoja ngoja tu ajieleze.
Wewe uliona hizo message?
jamaa we nyamaza. Mimi nyamaza.
Uliona?
Najua Jesse ni brother yangu namwamini, ni brother yangu namwamini sana.
Aha.
So Oscar ilikuwa hivi. So brother yangu akaniambia madhe kuna vile anamdai. Juu hizo message alikuwa anamtext si za kawaida. Kuna vile madhe alikuwa anamdai. Sasa mimi nilichora hizo story.
So wewe juu ulichorea juu aujui mother in law na hizo tabia hapana, ukasema
Mi Madhe ni mtu mpoa. Madhe kwanza kuna roho mzuri. Madhe anaweza kutreat tu kama mtoto wako. Madhe ako mpoa, ako na roho fiti. So mimi nikachora hizo story nikamwambia awe chorea.
Kwa nini unataka kuniaibisha mbele ya watoto wangu?
So tukaanza nakuaibisha ama tutaweza muita brother yangu na akuja kwambie.
Iko wapi hizo message? Yes, iko wapi hiyo message?
Unajua brother yangu anaweza kuwa nazo hadi saa hii.
Ai, mimi
Tutamuita
Yaani una simp na
siwezi fanya hivyo.
alikuwa na simu.
mtoto wa nini, brother ya sister in law, una simp na mtoto wako,
Alikuwa na
Wewe nyamaza. Sasa hata wewe unaongea nini?
like ni nyamaze nini?
Na wewe ni malaya mbaya
Oscar,
Si useme unataka
sana.
nikwambie,
mboro za vijana
Ah,
si hata alikuwa na
vidogo vidogo.
nyamaza.
simp, alikuwa na mdai, hadi alikuwa anamwambia siku mzae hatakuwa home, sukuje.
Siwezi lala na mtu mzee.
Sasa kuna siku huyu madhe msimuone hivi, alikuwa anamwambia nani Emma hatakuwa na mzae hatakuwa, so vile utafanya sukuje. So mi sijui walikujanga juu hakuniambia.
Alafu unaniita malaya hapa hivi. Eh?
Mama.
Kumbe pia unataka tu jogo tudogo tudogo tukupandie.
Alafu ati anasema namwaibisha. Mi sikuaibishi ma, mi sikuaibishi.
Oscaria, wacha nikuulize.
yes mami.
Ananiambia nilikuwa tunaandikania message na brother yake. Kwa nini ananiwekelea? Leta hizo message. Mimi naweza fanya hiyo tabia?
Tutaita brother yangu.
Na unajua
Huyu hata
Tutaita brother yangu.
madhe umeacha pia simu home. Sijui umefika aje hapa ama mlikuja na Ben, umeacha simu home. So hatuwezi hata isanitize.
huyu ni mtu ambaye anafaa hata uawe, akufe, hata si madhe huyu.
Acha muita tu madhe, muite madhe.
Kai, unanifanyia hivyo? Hata kama mi ni mbaya, mi bado ni mama yako.
Sasa ni nini sijui, ni nini sijui kwa hii mwili? Ni nini sijui kwa hii mwili?
Alafu tena kuna kina
Aya.
Sasa hiyo kumuoshea, kuenda hizo bafu kumchukulia towel, ni nini sio?
unajua.
Kwa furthermore, hata nyinyi sijawaambia huyu naenda huko wakati aliniambia eti mulienda muli discuss naye, ananiletea condom, ananiambia tulale naye.
Madhe.
Chimo.
Kwa nini unataka kuniua Ian?
Hey,
Kukuwa na ni ukweli.
Kwa nini Ian unataka kuniua?
condom.
Mimi?
Condom kwa mtoto wako.
Guy. Hata mimi madhe nataka ututu vijana tudogo jumbani ulikuwa unakatia brother yangu basi.
Huyu siwezi muita
Ah?
Wacha nikufe niwaache.
siwezi muita madhe huyu. Siwezi ita madhe wewe.
Heri tu sasa ukufe juu sasa
Ati acha ukufe uache.
Wacha nikufe niwaache.
utuache.
Shetani sio.
Kama naweza niweke, imagine nikuniwekelea. Wewe unaweza
Unaekelewa aje? Kwani huyu amechizi?
Ana huyu tu amekutuka guy.
nikuulize, mimi naweza fanya hizo tabia?
Ndio najua uwezi, lakini mama,
Si unitetee kwa nini?
mi siwezi
Akutetee aje?
Mimi
kutetea juu.
Akutetee aje?
sijawahi fanya hivyo.
Akutete kwani anakujua?
Hmm?
Ndakutetea.
Anakujua aje ndiye akutetee?
Na kwanza akutetea aje? Kwanza hata huyu ataweza kutetea aje? Si uone tu vile anakaa na kutetea aje?
Yeye atakutetea aje?
Hmm?
Sure lady akutetee.
Unajua hiyo kitu hiyo kitu niko na stress sana.
Wewe pia na
Nasemaje Ben?
Hai.
Okay, mi nataka
Hawa watu wote si unaona hii ni kamp ingine. Level on another level. Hapo mimi yenyewe sitaingilia juu pia naona madha pia hapa ako na issue. Na issue yake ni noma. Juu kama hizo story
so
Walai mimi sijaifanya.
zote
niulize sasa vile hizo kondom madhe alikuletea kondom ulifanya aje Ian?
Sasa singelala na madhangu, si nilikataa surely. Sasa ningelala na madhe. Si ni ile time aliniambia eti tuende tu discuss issue ya Ben. Ben apati mtoto wakati mlikuwa mmediscuss na yeye, si alikuwa amekuita mkaongea na yeye.
Aha.
Sasa ndio hiyo time wakati ananiambia eti enda Ukae na brother yako umsaidie apate mtoto. In that process kama hatujamaliza, madhe ananitolea condoms.
Hey, madhe.
Sasa hizo kondom ulikuwa unataka zifanye aje?
Anataka alikuwa anataka kutoa na yeye, kwani condoms ingefanya nini?
Haki ni kuniwekelea. Kwani unaniwekelea iya?
Sasa hebu sasa mzae akisikia story yote utadu.
Alafu ananiambia eti father sijui father ana shughuli na yeye,
Imagine. Unaona
Eh?
hawalali na yeye.
No wonder hata mzae sasa akisikia story madhe utafanya nini? Unataka kulala na kijana wako?
that's why unasema ati wewe ndio unaenda na mzee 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 mzee, kumbe unataka tujogo tudogo tudogo tukukuwekea hapo.
Ati
Iko yako yako, yes ndio.
Sasa mimi unajua mimi nashindwa
Hizo kondom ulikuwa unataka za nini? Zifanyiwe nini?
Ananiwekelea. Mimi sijawahi mpewa.
akuwekelei. Kama brother yangu ameniambia unamkatia. Eh, hiyo ni kukuwekelea.
Oscar nimemuuliza swali rahisi sana.
Simu yako by the way iko wapi? By the way usikone kama anasema namwekelea, si alete simu basi tuone.
Alisahau home apparently.
Ehe, ulisahau home kwa nini?
Hakusahau home, alijua what is next.
Ehe, alijua.
Oscario, mimi nashuku huyu, wacha nimuite madhe for
Juu mbona alisahau? Huwezi sahau simu yako.
Ati?
okay for now. Mimi nashuku huyu madhe kama mimi really ni mtoto wake, sababu hizo vitu amenifanyia nikiwa form 3, nikiwa university, nikienda kwa nyumba analeta condom anataka for real. Mimi
Naweza kapata wewe si wake.
Na kwanza hizo kondom ulitoa wapi?
si wake for real.
Juu mzae hawezi kubali mtumie kondom
Eh,
Hiyo ndio
na
wanakulana aje na kondom.
swali.
mnakulana aje na kondom na mko na family hapo hivyo.
So that means wanakulananga huko nje na wa vijana wadogo wadogo wengine.
Na vijana wadogo wadogo, mother, you have a lot of question
Ndio maana uko na hiyo
Ni kweli madhe?
wewe.
kondom.
Kwani hata hamna heshima na mimi?
Si heshima iko wapi kama kijana wako anakuona uchi?
Si heshima.
Heshima sasa sisi ndio tutakupea heshima.
Unapatikana na kondom, hizo kondom.
Lakini madhe hajai treat vibaya, si ndio?
Si ndio je vibaya lakini
Hajai tutreat vibaya lakini
Lakini okay, mbona kidogo tu Ian.
Oscario, hiyo sio issue.
Mbona inakaa mnabash madhe sana, lakini yeye si nyi mmekuwa mkicheat, lakini madhe hajawabash sana.
tuna bash madhe.
Gari na kwanza
Mbona nyi mnamjudge hivyo?
hii story yote huyu amekuwa na hiyo story ever since, leo ndo ameona atoe. Si angekuwa tasha kama tuambie baadaye, atuambie ni aje.
Nyi kama mabro eh.
Sasa ungemwamini aje wewe?
Eh, ni aje madha ako hivi, madha ako hivi, madha aliniambia. Unaona?
Mm.
Hiyo mambo yote ni ya uongo.
Lakini sasa hii siku moja tu ni pa.
Oscario, hawa watu si waliniletea daktari
Uongo madhe, kama ungejua ni uongo ungeacha simu yako.
Mm.
wakanifanyia chenye walinifanyia. Niliamua nitaongea kila kitu.
Mm.
Sasa ningeambia huyu nini kama ananiletea daktari si karibu nikufe. Saa ananiambia eti hiyo time yote. Time gani hiyo gasia wewe?
Kamera ati Clara ananipigia. Hebu hiyo phone.
madhe.
Acheni. Sasa mimi mnaweza niambia
Ah,
Tuache nini?
nini?
tunakushangaa hadi
Kondom, mtu mzee unatembea na kondom.
Unalala na baba yako. Unasikia venye tunafanyanga.
alale na baba Elia analala na bwana wako kwa sababu hata wako related.
Hata heri mimi nalala na bwanako.
Wewe kijana wako umemzaa na anataka kuona uchi.
Anaongea uongo.
Uongo iko wapi?
Kwani amelewa? Ajalewa, si ako soba?
Sasa ni hiyo kitu ni ya uongo. Mi sijai mfanyia hivyo ati kodo. Mimi ni mtu wa kubeba na makodo mila miaka niko nayo.
Unampatia hata masuruali, mapads akutolea.
Hata hatujui kama anabeba nazo kwa bag zake saa hii.
Huyu si mamangu mimi.
Imagine anadanganya anaenda kuuza maziwa, kumbe amebeba makondom kwa
Huyu si mamangu.
Eh.
mfuko, anaenda nazo apewe vitu zake huko.
Wale so ukiendaga kwa kibanda hiyo kazi ndio unaenda kufanya. So uendangi hata kukata mboga. Unachana ni kibanda madhe.
Huyu hata anaweza we.
Lakini sasa huwezi jua.
Huyu aendeki kukata mboga, anaendaka kukata kuma huko
Unajua
Kibanda naachia nani?
nje.
sita mimi nimestuka.
Shtuka, tunashtuka nini?
Kushtuka nini? Hakuna kitu nashtuka hapo hivyo.
Sasa nini wakushtua? Mi mtu kama hata ufai kushtuka.
Hebu kiasi nani Clara amenitumia voice note hapo WhatsApp, ananiuliza niko wapi, kuna kitu anataka kuniambia, so si tunaweza acha akuje pia tusikie nikaa kuna emergency fulani ama sijui nini.
Ai, haki ya.
Haina noma. Wacha.
Si ni sawa? Mmekubali?
Ni sawa.
Sawa.
Sawa.